Hali ya Papa Francis imeendelea kuwa mbaya baada ya kukumbwa na tatizo la muda mrefu kama la pumu mapema Jumamosi. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Vatican. Papa hayuko sawa na alikuwa ameongezewa damu, ilisema taarifa hiyo. Vatican ilisema kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 88 alikuwa macho na kwenye kiti chake cha magurudumu, lakini alihitaji oksijeni kwa kiasi kikubwa na bado yuko kwenye uangalizi wa hali ya juu. Papa anatibiwa ugonjwa wa homa ya mapafu katika hospitali ya Gemelli mjini Roma. Hatua ya kumwekea damu ilionekana kuwa muhimu kutokana na kiwango kidogo cha seli za damu, platelets, inayohusishwa na upungufu wa damu, Vatican ilisema. Hali ya Baba Mtakatifu bado ni mbaya, taarifa iliongeza. Papa ameomba kuwa na uwazi kuhusu afya yake na hivyo Vatican imeanza kutoa taarifa za kila siku juu ya kile ambacho anakumbana nacho Papa Francis. Hata hivyo, hali yake kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis imeibua wasiwasi miongoni mwa waumini wa kanisa hilo na baadhi ya watu wengine ulimwenguni baada ya kuelezewa na Vatican kuwa si nzuri kutokana na kuugua ugonjwa wa homa ya mapafu pneumonia katika mapafu yake yote mawili. Papa Francis amekuwa akipitia maambukizi ya mfumo wa upumuaji kwa zaidi ya wiki moja na amekuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Gemelli huko Roma. Kutokana na hali hiyo ya kiafya ya Papa Francis, swali limeibuka kuhusu ni nani anayeliongoza kanisa hilo wakati Papa Francis akiwa ni mgonjwa. Kujibu swali hilo ni vyema tukafahamu ni nini sheria ya Kikatoliki, canon law, na sheria kuhusu Papa, anasema Padri Thomas Uwizeye anayesomea shahada ya uzamili ya sheria ya Kikatoliki mjini Roma. Kupitia shirika la habari la BBC amedai kwamba Vatican ina sheria zake za kina, mila na majukumu ya kuhakikisha kupokezana kwa madaraka wakati Papa anapofariki dunia au kujiuzulu, lakini hakuna hata moja ya sheria hizo wala kanuni inayochunguza kuhusu nini na kuhusu ni nani anayechukua mamlaka ya Papa anapokuwa mgonjwa, padre huyo aliliambia shirika la habari la BBC. Vatican ilisema siku ya Jumanne ya wiki hii kuwa Papa Francis alikuwa amekula kifungua kinywa, kusoma magazeti na kutembea, na kwamba kupona kwake baada ya upasuaji kunaendelea. Hata hivyo, kukaa kwake hospitalini kwa wiki nzima kama Papa kumeibua shauku ya jinsi ya mamlaka ya Papa yanavyotumika katika jiji la Holy See, huku baadhi wakitaka kujua yuko katika hali gani. Kulingana na Padri Thomas, majukumu ya Papa hayawezi kutekelezwa na mtu yeyote katika kanisa hilo la Roma, hata kama Papa Francis anaendelea kulazwa hospitalini kwa muda mrefu, hakuna anayeweza kushikilia mamlaka yake. Kila jukumu lake alilokuwa akilifanya litasimamishwa mpaka apone. Wakati wa kuandaa sheria ya upapa, walitaka kuandaa sheria kuhusu wakati Papa anapoumwa au kutoweza kuendelea na majukumu yake, lakini haikuwahi kuidhinishwa, aliongeza. Hata hivyo, Father Thomas anasema wakati Papa ni mgonjwa, huduma za kanisa Katoliki huendelea kutolewa kama kawaida na kile alichokitaja kama congregation, yani sawa na wizara ndani ya kanisa Katoliki. Kwa sasa, japo Papa Francis ni mgonjwa, hakuna kilichobadilika katika hadhi yake, nafasi au madaraka tangu alipochaguliwa kuwa Papa wa 266 Machi 13 mwaka 2013, hata wakati alipofanyiwa upasuaji, ni kwa mujibu wa muundo wa kitheolojia. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.